Fungwa na Morocco, tumetoka kwenye robo, tusipigane mwakani. Basi mimi sina kusema zaidi ya kusema naomba serikali inisaidie.
Japo sio furaha yetu kutoka kwenye robo, lakini inabidi tukubali matokeo ndio matokeo ya mpira.
Mapungufu yalikuwa wapi sasa? Ulivyokuwa ukitupa jicho kwa dakika zote 90, Stars ilikuwa inafeli wapi sasa?
Mapungufu yalikuwa mengi. Kwanza tulikuwa tunacheza na timu bora, ni timu ambayo imeshachukua kombe hili mara mbili la CHAN. Sawa? Mara mbili. Sisi ndio tunaelekea robo finali kwa mara ya kwanza tangu uhuru. Sasa lazima wenzetu walituzidi kikosi.
Kitu ya pili mimi ningependa kusema game yenu ni mzuri sana. Kuna good squad, cheza vizuri sana. Lakini mbele mna shida sana. Lakini shida ya Tanzania wako na excuse sana mingi. Mara nimesikia hapa Kibu Denis hayuko, nani hayuko. Ningependa kuambia hata sisi hatujakuwa na Bajaber, hatujakuwa na Olunga, lakini hatujababaika, hatujakuwa tukilia.
Jezi zote unazozitaka, Taifa Stars ya Chelsea ya nani, kule bado kwa Kevo. Kevo, licha ya uuzaji wako jezi kwanza wa Tanzania, kuna maumivu ya kupoteza mchezo dhidi ya Morocco hapa nyumbani. Kwanza pole, na kipi kilifanya sisi wa Tanzania tukwame leo?
Kwanza tumepokea matokeo kama Watanzania, timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars haina budi, yaani hata utaki Stars tunafunga, tunarudi tena kujiandaa kwa ajili ya mashindano mengine. Tumepoteza na mashindano tumeanza, lakini leo tena tutafanya nini? Lakini nadhani tukianza kutafuta mchawi ni nani, tukianza kutafuta watu, kila mtu atakuja na option zake. Leo tuliona kwenda nusu finali kama tulikuwa na mchezaji aina ya kama Kibu alipita scenario namna ile ikameondoka kamili na tunamuona Marudi kuja kuungana na wenzie wa Simba. Kwangu mimi kwa mechi ya leo angekuwepo mtu kama Kibu Denis, nadhani tulikuwa tunaenda kabisa nusu finali. Kwa hiyo tunaweza kumlaumu, lakini mchezaji ambaye anaendelea kutafuta experience uwanjani hawezi kumlaumu kwa chochote, akose nafasi, apate nafasi, akipata nafasi, akipata katika maturity stage. Kwa hiyo kwangu mimi kukosa mchezaji aina ya Kibu Denis, timu leo alikuwa na mahitaji mkubwa kwenye kwangu mimi kwenye finali leo alikuwa mchezaji aina ya Kibu Denis.
Kuangalia kina Pipino ni hao hao mabeki, umeona kina Pascal Msindo, umeona kina Lameck Lawi ndio hao mabeki. Sasa ndio hichi ndio tulichokivuna.
Sasa pengine
Hata tukizungumza saa hizi itakuwa ni kama ni kupanga maji tu kwenye kinu, umeelewa? Kwa sababu gani? Angalia eneo la mbele, kama leo tumeruhusu goli, umeelewa? Lakini dakika zilikuwa bado zipo, umeelewa? Unatoa mtu unaingiza, lakini sasa ukiangalia hata mimi mwenyewe nilikuwa sina utaalamu wa kocha, ila nikiangalia timu ya taifa pale, unamtoa nani anaingia nani? Kwa hiyo hichi ndicho tulichokipata na tulichokivuna. Kwa hiyo mimi nilitarajia tangu mwanzo kama atatokea.
Unajua leo sisi tumefanya kila kitu kiukweli. Tulichokosa sisi ni bahati tu. Kuna bahati nyingine. Unajua kuna timu zinaweza kucheza ovyo kama labda wanavyocheza Wakenya. Vibaya, lakini wanashinda. Kwa hiyo ile ni bahati. Lakini sisi kwetu tumecheza vizuri. Bahati tu ya kuscore mpira. Yaani kuscore goli ndio tumesema.
Pengine wachezaji wa Morocco ndio imeamua mechi siku hii ya leo.
Hapana, yani leo bahati kwa upande wao. Yaani leo Mungu unajua anachoamua inabidi tukiheshimu. Haya ni maamuzi ya Mungu. Mungu ameamua Morocco washinde. Basi sisi tunamshukuru hapa alipotufikisha. Tunasema tuna mashindano mengine kama
Kikubwa wa Tanzania wote inabidi tupongezane tulipofika. Kwa sababu gani? Kama tulipoanzia tulianza kupongezana, hata tulipoishia inabidi tupongezane. Kwa sababu gani? Tanzania ndio kwanza imeweka rekodi toka izaliwe Tanzania tumepata uhuru. Tanzania ndio imefika robo finali. Maana yake kwanza tumepiga hatua kubwa, maana yake kizazi cha leo tumeionja robo finali. Maana yake mashindano yanayokuja tunapaswa tena tuangalie tuzidi vipi ili tuinue tusaidie timu yetu ya taifa kufika mbali. Kuna Jeni hapa ametoka kuongea, akaongea amesema sijui timu ya taifa mbovu. Hata mimi mwenyewe namkatalia. Kwa sababu gani? Timu ya taifa ingekuwa mbovu tusingefika robo finali. Watanzania kwa ujumla wote waelewe timu yao sio mbovu, inabidi tuwapongeze viongozi wetu walipofikia, wamepambana juhudi kubwa. Wachezaji wao vile vile ni binadamu, sio mashine kusema eti watacheza dakika 90 katika mechi zote tano wakawa bora kwenye kiwango kile kile walichoanzia. Tulikuwa tumecheza na timu bora Morocco kwenye nafasi ya FIFA. Nini Morocco, nchi ya Morocco inashika nafasi ya kwanza sababu zote imefika kwenye dunia nusu finali. Hakuna timu yoyote ambayo katika miaka ya karibuni kufika nusu finali wa Afrika. Maana yake hawa lazima tuwaheshimu. Na leo tumetoka nao goli moja, maana yake Tumeondoka na taifa la Morocco kwa goli moja. Na maana yake Mtanzania wote leo haya matokeo ni
Nasema Morocco na timu tangia mechi ya kwanza kwa kucheza Morocco. Hao ndio wachezaji wa ndani, nasema Morocco wachezaji wa ndani wana timu bora sana Morocco. Sisi bado, sisi tuache siasa, mimi ni football. Sema Kenya hata wao timu Kenya bado wana timu bora. Mashabiki kuja uwanjani Kenya, sisi ni bure. Sisi tunavunja viwango, tunakwenda wapi? Sisi tunapenda kwa muziki. Sisi tunapenda muziki sio football.
Striker mzuri, ni striker wa taifa, timu ya taifa. Ila atakuwa shauri Yanga angemuuza tu kwa bilioni 2 mziki.
Baada ya kumaliza majukumu ya taifa unawapa ujumbe.
Nasemaje? Clement Mzize ni striker mzuri, namba 9 mzuri, anakopa chochote. Lakini Yanga cha shauri angemuuza tu.
Angalau mimi
Viwango vinashuka na kupanda.
Taifa Stars wamepoteza mchezo, unajisikiaje? Ni kawaida. Pole kwa matokeo. Asante pole wote pia. Tunaona mashindano. Kwanza tumeandika historia kwa katika mashindano haya ya CHAN kwa hata historia ina maana tumepiga hatua. Kwa hiyo ina maana katika jambo lolote kuna kitu fulani na yani tunasema kuna improvement fulani.